TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Sheikh Abeid Maulidi Abeid.
Naam.
Sheikh Abeid Maulidi Abeid.
Naam.
Mimi niko hapa zaidi ya miaka 60 au 70. Yaani tangu msikiti haujakuwa msikiti. Na mimi hapa nilikuwa chini ya wazazi wangu. Wazazi wangu pamoja na walezi wangu walinikabidhi hapa msikiti, kwambia baba, leo lazima uweko hapa ushughulike nasi, kwa sisi leo tumeshakuwa wazee. Sasa kesho tukiondoka kesho kutwa lazima na nyinyi vijana msogee. Kwa hivyo niko hapa mimi sisi na miaka 60 70 niko hapa. Na kabla hapo wazee walinisukuma sukuma nikaanza kuwa imamu hapa. Kaanza kuwa imamu tangu zamani, nilikuwa imamu hapa sio chini ya miaka 20. Baada ya kumaliza uimamu katika mwaka 2019 tulipofanya uchaguzi, mimi nikaondoka katika uimamu, nikamleta hapa Sheikh Hamid Jongo, ndio akawa tena hapa yeye ndio imamu. Mimi tena wazee katika mwaka 2019 nikachaguliwa kuwa mdhamini. Kwa hivyo ni mdhamini katika ule uchaguzi ambao ulifanyika hapa. Tulichaguliwa wadhamini kama sita, lakini ndio kama wengine mshikana mbele ya haki, kama wani watano mshikana mbele ya haki, na katibu alishawataja hapa. Kwa hivyo katika wale wadhamini wabakia wamebakia mimi na huyo na mzee Kaira, ndio tulibakia wadhamini hapa msikitini, lakini wengine wote walishakwenda mbele ya haki. Na mimi hapa kusema kweli, kama mdhamini na kama ambaye mimi nilikuwa imamu, nafahamu mambo mengi sana hapa, kwa sababu mambo ya majumba yote hapa mimi naelewa. Kwa wazazi wangu kina mzee Nasoro Simba, mzee kina Shabani Mabruki, kina mzee Bin Sudi, wote hawa walikuwa na wazazi wangu na walikuwa wadhamini, na hapo wote walieleza hususi ya majumba haya. Kwa hiyo mimi majumba mengi sana nafahamu, na majumba mengi sana hapa na viwanja vingi vya hapa pa msikitini vimechukuliwa kama katibu alivyosema, vingi sana vimeondoka. Nyumba ambazo mimi nazifahamu sio chini ya 20 ambazo hizo nyumba na viwanja nafahamu, na mimi niliitwa wapi huku Richa, nikaenda nikazungumza majumba yote na viwanja vyote na kila kitu nikaeleza. Na mpaka sasa viwanja vingine vimeshafanya mahoteli, Roshan 8, Roshan 9, majumba viwanja vingine vimeshafanya majumba. Kwa hivyo imekuwa kusema kweli tumebakiwa na nyumba chache sana ambazo sasa ndio tumebakiwa nazo. Nyumba kama hiyo hapo, hii nyumba kubwa hapo ili kitega uchumi hichi hapa, kuna majumba hii benki hapa, Na CRDB hii hapa kuna kuko viwanja vitano.
Benki hapo CRDB. CRDB hapo.
Ile nani imejengwa kwenye viwanja vitano na yote ilikuwa majumba
Vinane nafikiri.
Vinane.
Viwanja vinane hapo.
Hiyo nyumba hiyo benki. Haya, kuna nyingine hapo mtaa Mkunguni Kipande imejenga Rosha 8 hoteli. Kuna viwanja vitu vingi sana, majumba mengi, kwa sababu yote nafahamu. Nilikwenda Rita nikaeleza detail kila kitu, wamechukua na watafanyia kazi. Unajua haya mwanzo hajatokea kwa sababu hapa kwanza alikuwa imamu Mzee Nasoro Simba, alikuwa babu yangu mimi.
Ndio.
Baada ya Nasoro Simba kufariki akaja Bakari Salum, vile vile nikawa kama mimi msaidizi wake. Kutoka Bakari Salum akaja Abdalla Mwamba. Abdalla Mwamba naye vile akakaa muda, akatoka Bakari Mwamba, Abdalla Mwamba, akaja kijana wetu Swe, nani huyo kijana wa Tabora yule baba nani huyo Mzee Jumane maana alikuwa nani hapa, nikawa imamu, nikawa nani wake. Baada hapo tena ndio nikaanza kuingia mimi. Hawa si tulifanya mkutano hapa bwana, baada ya kuona mambo yao nafanya si mazuri. Hata mimi mwenyekiti, unajua matatizo mwenyekiti wetu alikuwa kwa mtu mmoja anasafiri safiri sana, mara yuko India akaenda kufanya matibabu, mara sijui yuko Maka huko hija.
Ndio.
Sasa wale vijana walikuwa wamewachiwa hapa nafasi, wao walichukua ile nafasi, huyo Jafari na huyo nani na huyo kama Nambeo. Lakini kama Nambeo hakuwa mdhamini, kama Nambeo alikuwa tu mjumbe. Lakini sasa kwa sababu ile nafasi walikuwa wao wamebakia, Maana kama niambia tena akajifanya yeye mdhamini, akajitia tena kwa mdhamini.
Ndio.
Sasa akawa kwa Jafari katibu na yule bwana ndio tena waka kwa sababu mwenyekiti alikuwa yupo, wakafungua mabenki state, mabenki ambayo yalikuwa hayapo wakaingiza tena, wakajiingiza, wakafungua accounts hizo ambazo zilikuwa hazipo. Mpaka mimi tena nikamshauri mwenyekiti, bwana, mbona mambo yanakwenda ovyo? Akaniambia basi itabidi sasa sisi tuiche kikao tuite jamaa hawa na nini. Unajua wengine katika viongozi tulikuwa nao wengine walikuwa kama wamesusa susa, kwa hiyo inakuwa mambo yenyewe yanakwenda vurugu vurugu. Kwa msikiti umeachiwa watu wawili tu, bwana Jafari na yule bwana mwenzake ndio walikuwa wanaongoza hapa msikitini. Mpaka tunafanya hivi, wafanya kazi wahudumu wamekaa miaka 3 minne hawalipi chochote. Wao walikuwa wao, bwana, sisi tuna kesi, tuna kesi na yule mwindi, tunataka kumuondoa katika jumba letu hapa, tunataka kumuondoa. Kesi miaka 2 imekwenda, watamuondoa mtu mwenye pesa. Ewa, Afrika wanaweza kumuondoa Afrika, wanakwenda huko wanachukua pesa wanarudi hapa, hawa wafanya kazi hapa wapati chochote. Basi wamekaa miaka 2 miaka 3, mpaka mwenyekiti akaanza tena mambo wakaanza tena mambo kutoka toka. Tukaona sasa bana tuite, tukaita kikao hicho 22 hapa pamoja na katibu, na katibu alikuwepo huyu kijana alikuwepo tangu zamani, lakini sasa alikuwa na mambo yake mwenyewe, alikuwa ushiriki Hasani mara kwa mara.
Ndio.
Watu yeye Hasani alikuwa anampelekea tu saa nyingine mshahara wako bwana, wewe hivi, wewe fanya hivi, basi namna hivi. Mpaka tena sasa tukamuita sasa, kwa wewe Hasani, Sheikh Hasani, mambo yameharibika, kaa hapa. Tukakaa hapa sasa, tukaanza kuunda hiyo kabati hiyo tarehe ngapi? 22 hapa, na tukawaita hapa, wakakaa wakakubali kwa wamefanya jiskara kaza hapa ni nani yote ilikuwa sasa tu wao tu wenyewe tu ndio walifanya vurugu hapa kwa taka kwa kuona sasa wanataka kuondolewa, na wao wenyewe wakakubali kama umechukua hiyo hela na hizo akaunti umekubali umezifungua. Tukamwambia sasa hapana, sasa tutasimamisha majina yenu kwenye akaunti, tukasimamisha hizo akaunti zao. Na sisi kama wadhamini nikapitisha bwana, hawa sasa hivi lazima wasimamishwe, kaandika barua kuwasimamisha.
Okay.
Oh, sisi sijui tumefanya hivi. Wao wamekuba pesa nyingi bwana, maana kwenda kuangalia akaunti wakati mmoja ilikuwa zaidi ya milioni 400 zimeondoka kwa muda miaka 2. Au sisi tunafanya kesi na wataka kumsimamisha huyu mwingi Afukeria, huyu mtu mwenye pesa unataka kumsimamisha wewe, kumbe anakwenda anachukua pesa, au wafanya kazi hapa wanakaa wadumu miaka 2 hawana mshahara, hawana chochote, wanalalamika malalamiko moja kwa moja. Ukija kwa msikitini unasikia hivi, oh, ni wadhamini amfanyi hivi amfanyi hivi. Basi ndio mambo yenyewe, alikuwa vurugu mechi hapa mzee, ilikuwa Simba dogo na Soro Simba babu yangu kaka hapa, mimi ndio kama nani wake kutoka mzee Soro Simba, akaja Bakari Salum, Bakari Salum naye vile vile kwa mkutaka Kariakoo, naye vile kwa mahodhi majumba.
Naam, naam.
Kutoka Bakari Salum akaja Abdalla Mwamba, kutoka Abdalla Mwamba tena akaja yule mtoto wa Tabora Jumane Juma, mzee Jumane Biasi.
Naam.
Biasi alikuwa imamu, baada ya imamu nikawa mimi tena, yani mimi natoa hutuba, Biasi ana tafsiri. Kutoka hapo tena ndio Sheikh Abdul Maalim akaanza kujenga msikiti, tukaja hapa tena tukaona wazee tena wakasema hapana, sasa bwana, sasa hivi umeshakaa miaka 20 hapa. Sasa buvaa, sasa wewe mdhamini kila Sheikh Jongo tuache hapa vijana wewe pia kwa sawa vizuri. Ndio haya mambo yamekuwa Sheikh. Asante.
Hii ni Mtoro TV.